Mtazamaji wetu wa Simamia TV na Simamia.com, leo tuko Mpenzi mtazamaji wetu wa Simamia TV na Simamia.com, karibu katika kipindi chetu cha mjadala ambako leo tumeweka mezani mada yetu pendwa kabisa, mada pambe, mada inayoishi na mada halisi ya swala zima la kufikisha kileleni, kufika kileleni kwa mwanamke na mwanaume. Hii mada ambayo tumekuja nayo mezani leo, mtazamaji wetu, weka komenti yako hapo ukiweza kuelezea wewe unaichukulia vipi au unaifahamu kwa upana upi. Moja kwa moja uko nami Aunty Julie, lakini siko peke yangu, niko na timu yangu ya Simamia TV ndani ya mjengo wa Simamia TV.
Jina langu ni Anko Jina, tutakuwa wote katika mjadala wa siku ya leo, na ni mada nyeti ambayo pia naamini itakugusa wewe kama mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, kwa sababu ni mada ambayo pia inagusa maisha ya watu wengi, iwe ni kijana kuanzia miaka 18 mpaka tunaweza tukasema mtu anapofariki, kwa sababu ni umri ambao pia unaruhusiwa kufanya haya mambo. Kwa hiyo ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tukuletee kinagaubaga masuala haya ya kufikishana kileleni kwa mwanamke, kwa mwanaume pia.
Yeah.
Mimi ni Mwafrika na tutakuwa sote hapa kwenye kipindi hiki cha mjadala, na mada kama mlivyoisikia Aunty Julia ameitambulisha hapa, kufika kileleni. Tutakuwa sote pamoja mwanzo mwisho, lakini tutoe kama onyo ama kwa wale ambao hawajatimiza labda umri sahihi wa kuangalia kipindi hiki, basi kuna vipindi vingi Simamia TV vipo vya michezo, burudani ambavyo vinaendana na wewe. Kwa hiyo tufuatilie zaidi Simamia TV na Simamia.com.
Okay, mtazamaji wetu, hii ni mada pambe kabisa ambayo iko mezani leo. Naomba nianze na Uncle G, yeye ataenda kukuletea moja kwa moja utambulisho wa mada yetu ya kufikishana kileleni kwa mwanamke na mwanaume. Karibu Uncle G.
Asante. Tunapozungumzia kufika kileleni kwa mwanamke, kwa mwanaume, tunazungumzia jinsia zote. Ni kwamba hapa hatuzungumzii kufika juu ya mlima, hapana, bali tunazungumzia pale mwanamke na mwanaume wanapokutana katika tendo la ndoa, kwa maana kwamba wanapokuwa wakiendelea na tendo hilo, tunatarajia mwisho, tunasema hapo ndo kileleni, kwa maana kwamba mwanaume na mwanamke wanapokuwa wanafanya tendo, wakati wanaendelea, tunasema kwamba kufika kileleni ni msisimko wa juu au kiwango cha juu cha msisimko, ambapo mwanaume na mwanamke wanapokutana, ile jinsia ya kiume kwa maana ya ule uume, mwanaume anaanza kuhisi msisimko katika sehemu yake ya mbele katika uume, lakini kwa mwanamke kuna sehemu ya ndani ambayo inafahamika kama G-spot. Hii ndiyo mwanamke anajihisi msisimko zaidi, ambapo sasa kwa mwanaume anatoa manii, tunasema zile mbegu za kiume zinaingia kwa mwanamke, lakini kwa mwanamke pia anatoa aina ya majimaji, ambapo majimaji yale na zile manii za mwanaume zinakutana, zinatengeneza kitu tunaita ni mshindo. Lakini pia ndo hapo sasa zinaweza zikafanyika process mbalimbali ikiwemo utengenezaji wa mtoto, ambapo mbegu za kiume ama manii zinapokutana na mbegu na yai la mwanamke ndo inatengeneza mtoto. Lakini kwa wale wengine ambao labda pengine wanatumia kondom na nini, basi inakuwa haiwezekani kutengeneza mtoto. Ya, kwa kifupi tunaposema kufika kileleni ni hivyo, sio kufika kwenye mlima, bali ni wakati wa tendo la ndoa.
Okay. Nirudi kwako Mwafrika, mtu anafikaje kileleni ikiwa kwa upande wa mwanamke na kwa upande wa mwanaume pia?
Naam, naam.
Hebu mwambie mtazamaji wetu leo hapa kwamba mtu anafikaje kileleni, njia zipi ambazo mtu azitumie kugundua kwamba amefika vyema kabisa kileleni.
Okay, asante Aunty Julie. Mimi nitaenda moja kwa moja tu hapa kwenye jinsi gani kwa mwanamume ama mwanamke anaweza akajitambua kwamba amefika kileleni, kwa sababu kwanza nikianza, kuna makosa mengi huwa yanafanyika. Wengi wanadhani kufika kileleni ni vitu vigumu au vitu virahisi. Vyote vyote, kuna ambao wanachukulia ni rahisi, kuna ambao wanachukulia ni ngumu, na kumekuwa na udanganyaji ambao wanadanganyana kati ya wawili ambao wanakuwa pamoja,
Miguu.
Sasa ni jinsia ya kike.
jinsia ya kike. Sasa ili kuondoa haya kwa mwanamme, huenda ukawa unapigwa, yani unapigwa pesa zako, unapigiwa kelele ili uonekane umemweza, kumbe zinaliliwa pesa zako za mfukoni. Na kwa upande wa mwanamme kufika kileleni inakuwaga ni Sio kazi sana. Unajua
Ni ubunifu.
mwanamume kufika kileleni inakuwa ni rahisi sana, hususan kwa sababu ya jinsi alivyo tofauti na mwanamke, na ndio maana mara nyingi huwa wanashauri hata wataalamu mbalimbali ili mwanamume usijiridhishe wewe, kwa sababu hizi kauli unazisikia sana sasa, kuna wanaume wanajiridhisha wao tu, hususan kuna baadhi ya sehemu mwanamume akimchukua mwanamke hamna kumwandaa, hamna nini, kwa sababu ni njia mojawapo ya kumfikisha mwanamke kileleni, kwa sababu tunafahamu mwanamume sio kazi, ni kazi rahisi sana kufika kileleni tofauti na mwanamke. Unatakiwa umuandae.
Moja maumbile.
Ukishamuandaa ina maana unamtengenezea mazingira ya yeye pia kufika kileleni. Lakini pia kwa mwanamume unatakiwa umsome mwanamke wako ili yeye ajue, ili afike kileleni. Unatakiwa umuulize kwanza sehemu gani ambazo huwa zina msisimko, usione aibu. Yaani muulize. Kuna mwingine unaweza kukuta kwenye kisigino, kwenye mguu, kwa unyayo, mwingine sijui masikio, yaani sehemu nyingi nyingi.
Lakini Mwafrika, hebu hapo hapo, kwa nini mtu asiwe mbunifu akagundua kwa ukorofi wake kwamba fulani anafika hivi kileleni?
Kwa hiyo
Kwa nini mpaka umuulize? Kwa sababu anaweza akaona aibu asikwambie kwamba mimi nafikaje kileleni, lakini kwa nini usiwe mbunifu?
Sasa labda nikujibu kwenye ubunifu. Unajua kwa mwanamume tunaelewa ni rahisi sana kufika kileleni kwa sababu kwa jinsi maumbile yake yalivyo na sehemu zake ni chache sana, tofauti na mwanamke. Mwanamke kuna mwingine masikioni, mwingine sijui wakiwa wanashare labda nani wanakutanisha miili yao, mwingine sehemu zake yani kitovuni, mwingine sijui unyayoni, mwingine yani, kwa hiyo sehemu nyingi.
Ya, mwambie hizo sehemu mtazamaji wetu.
Sasa kugundua inakuwa ni ngumu kwa sababu unapo mwanamke huyu anatofautiana na mwanamke mwingine.
Labda na mimi nizungumze.
Kwa hiyo huwezi kugundua kirahisi kwamba nitamfikisha kwa sababu nikimshika sikio lake au nikimchezea sehemu fulani. Lazima utengeneze mazingira ili kuto kusumbuana, kutiliana ugumu. Ongea naye, kwa nini mfichane? Nyinyi si mko kwa ajili ya kupata raha, mnakaa mnaulizana bana vipi?
Na kuna yale mahusiano mapya yale.
Kwa
Nitarudi kwako kwa muda mwingine. Uncle G.
Pengine kuna swali umemuuliza Mwafrika kwamba kwa nini mimi ni mwanaume nimuulize mwanamke wangu ni sehemu gani nimshike ili ajisikie vizuri, ajisikie raha.
Ili aweze
Unajua tunapozungumzia tendo la ndoa, na ndio maana wanashauri kwamba tendo la ndoa liwe kwa wanandoa. Tuachane na ile watu ambao wanajiuza, tuachane na wale watu ambao wanachepuka, umeelewa? Yaani tendo la ndoa linafaa kwa wanandoa zaidi, ndio inapendeza. Kwa sababu gani? Tendo la ndoa ni tendo la kihisia. Kwa hiyo lazima nijue mwenzangu anapenda kushikwa wapi, na yeye aniulize mimi napenda nishikwe wapi, kwa sababu lengo ni kwamba sisi sote tufikishane kileleni.
mfurahie.
Na kama mimi nisipomfikisha mke wangu kileleni, inamaanisha kwamba nimembaka. Umeelewa? Inamaanisha kwamba mimi nimembaka. Kuna watu wanajiuliza sana mtaani, kwa nini watu hawafikishani kileleni? Kwa nini mwanaume tu anafanya tendo na mwanamke lakini hafiki?
Anamaliza.
Ehe. Lakini tutakuja tena, kuna pointi nyingine ya msingi. Wanawake wengi, na hasa wewe unayenitazama, mnaigiza sana kwamba mmefika kileleni na wakati hamjafika. Na mwanaume anajua kabisa huyu kwa
Na nikukosoe kidogo, baadhi ya wanawake, baadhi.
walio wengi,
Kwa sababu hatuwezi tukamjumuisha mtazamaji mwingine anafika zake kileleni vizuri kabisa.
kwa sababu nisikilize Auntie Julia, ni wengi, kwa sababu hapa ukitaka mimi nitakusomea hadi yani kitaalamu hadi rekodi ambazo zimetoka mwaka 2019, sawa?
Twende sambamba.
Inaonyesha asilimia 58.8 ya wanawake wengi
Hawafiki.
Duniani ama ni wapi?
duniani, asilimia, sio kwamba hawafiki, wanaigiza kwamba wamefika kileleni na halikuwa bado hawajafika.
Hawafiki kileleni.
Na hata sasa hivi tukiingia mtaani tukamuuliza kila mwanamke, asilimia kubwa utakuta wanakwambia mimi kweli niliwahi kuigiza nimefika kileleni wakati bado sijafika.
Okay, good. Uncle G, hapo hapo. Wewe unatambuaje kwamba mwanamke wako amefika kileleni? Wewe kama mwanaume.
Kama mwanaume ni kwamba mwanaume inatakiwa umjue mwanamke wako kwanza, hicho cha kwanza, yukoje na ni maeneo gani ambayo nikifanya hivi atajisikia vizuri. Na kama we ni mwanaume anapofika kwa sababu kipindi hiki kinaweza kinatazamwa na watu hawana miaka 18, lakini ni kwamba kwa wanaume wenzangu ambao mmeoa mtakuwa mnaelewa kwamba mwanamke anapofika kileleni, kwanza kuna vitu vingi, kuna vitu vingi ambavyo utavigundua.
Mshindo.
Cha kwanza inaweza ikawa ni aina ya mlio anaotoa, sauti zile.
Inaweza ikawa pia ni pengine kuna mwingine anaweza kakukumbatia, umeona? Kila mwanamke anapofika kwenye msisimko au kwenye msisimko wa juu, tunasema kileleni, ana aina yake.
Climax.
Ehe, ana aina yake ambayo wewe kama mwanaume wake utamgundua kwamba huyu amefika kileleni. Lakini shida inakuja hapa tunapoigiziwa hapa. Na kibaya zaidi unaigiziwa, halafu akitoka mtaani anasema fulani anifikishaji.
Okay, mimi nadhani kikubwa ni kwamba wewe kama ulikuwa unazifahamu njia ambazo mwanamke yeyote akifika kileleni unaweza ukamgundua, kuigiziwa itakuwa ngumu zaidi. Ndio maana tunashauri mtazamaji wetu, jitahidi kumsoma mtu ambaye uko naye kimahusiano, kimapenzi, ambaye mnafikishana kileleni. Mimi nadhani hiyo itapendeza zaidi mtazamaji wetu. Nirudi kwako Mwafrika.
Naam.
Wewe unadhani tatizo la kutofika kileleni linasababisha madhara gani katika jamii zetu?
Si madhara ni mengi. La kabla sijazungumzia madhara direct, kwanza twende kwa nini baadhi ya watu wengi hawafiki kileleni.
Okay.
Muhimu sana.
Kwa nini hawafiki kileleni? Hawafiki kileleni kwa sababu nyingi sana. Unajua vijana wengi siku hizi wana tabia ya kujichua.
Kubusti.
Yaani wanajilizisha wenyewe kabla hawajaingia kwenye mahusiano. Hata wakiingia kwenye mahusiano unakuta sometime unajua kujibaiba. Ndio maana wanashauri oaneni hata kwenye dini. Ukioa haya mambo utayaacha kama ushafikisha umri. Kwa hiyo unakuta mtu anatumia labda kwa mwanamume masabuni, mafuta. Kwa hiyo unakuwa una ni tofauti, yani unajitengenezea mazingira magumu hata pale utapokuwa na mwenza wako inakuwa ni ngumu wewe yani kulizika, hautolizika.
Kuenjoy tunasema, okay.
Na kwa mwanamke kwa hawa tumeona hata vitu ambavyo vinaendelea hapa hata mitandaoni, vitu kama ambavyo vinatumika labda kutumia vifaa mbalimbali, unakuta huyu anakuwa ni ngumu kumfikisha kileleni, huyu ni ngumu, yani unaweza kukesha naye mtu kama huyo. Kwa hiyo hivi ndivyo vinasababisha. Lakini madhara gani ambayo yanaenda kutokea huku mitaani au kwa watu ambao hawafiki kileleni? Madhara ni makubwa sana. Hususan unakuta labda umeoa au umeolewa na mtu ambaye upo naye. Sasa mwanamume umeoa mwanamke ambaye wewe siku zote labda umfikishi kileleni, umekuwa ni mtu wa kujiridhisha. Na haya mambo kuna baadhi ya sehemu yapo, hususan kuna baadhi ya watu wanafanya kazi, wanaofanya kazi sana, kazi ngumu, mtu amerudi nyumbani amechoka, akifika tu anakuwa so hayupo romantic vile. Kwa hiyo asipomfikisha kileleni, inategemea sasa kama una mfanyakazi wako au unatengeneza mazingira kwa huyu mwanamke kutoka nje kuchepuka, kutafuta mtu ambaye atamridhisha, uvunjifu wa ndoa au kutengeneza mazingira sasa ambayo unatengeneza kupata maradhi, kwa sababu huyu asipofika kileleni atatafuta mtu ambaye atamfikisha kileleni.
Hapa Mwafrika moja kwa moja. Kileleni.
Kwa hiyo madhara yake sasa atapelekea kuleta maradhi ama kuleta watoto ambao hivi ushakuta kwenye familia unakuta yani baba na watoto watano, lakini watoto wale ukiangalia wengine hata yani hawaendani endani tena mama wala na baba, yani unakuta yani huyu familia mbona yani wa kwake wote, afu wawili wamefanana na yeye, wengine na mama, afu wengine hawaeleweki wamefanana na wapi, japo kuna ile kauli sijui kafanana na bibi sijui na mjomba.
Hiyo ipo sana, hiyo ipo sana. Hiyo ipo sana. Na ndio maana wanasema
Kwa hiyo mara nyingi ni kwa sababu hii ya kutokufika kileleni, na kuna wengi unaweza kufanya research, unaweza kutoa hata kuweka comment zako kwa maoni yako mtazamaji. Hata unaweza kukuuliza mara ya mwisho kufika kileleni ni lini? Unaweza ukatoka ukaanza kuuliza ukaweka watu 100. Yaani majibu atakayotoka hapo utashangaa.
wengine hawajui kama walifika.
Hawajui kama amefika. Mwingine anaweza kwambia sisi tunafanya fanya tu tunaishi kwa sababu wanajua ni tendo basi imeisha hiyo. Kwa hiyo wengi wanaishi tu. Kwa hiyo hiyo iko hivyo kwa upande wangu.
Okay. Nirudi kwako Uncle G. Wewe unafikiria haya madhara yanayoendelea ndani ya jamii zetu yanawakumba walio wengi nadhani. Wewe hili unalisemea vipi?
Mimi nizungumze kwanza kuanzia pale ambapo Mwafrika amezungumzia.
Ameishia.
Watu wengi hawafiki kileleni. Vijana wetu wameharibiwa sana na kujichua. Mabinti wengi wameharibiwa na kujichua. Mfano mwanaume ambaye amejichua kwa muda mrefu. Unajua kujichua ni kama, yani mtu akishaathirika na kujichua ni kama mtu anayetumia dawa za kulevya.
Addiction.
Hawezi kuacha. Kwa huyu unakuta kama ni mwanaume, mishipa yake imepoteza uwezo. Huyu hataweza kumfikisha mwanamke wake kileleni. Umenielewa? Lakini kwa huyu mwanamke ambaye amezoea kutumia vitu, tumeona kama ya majuzi, mtu anatumia chupa, sawa? Mtu anatumia tango, mtu anatumia nini?
Ni vitu ambavyo vinaenda kutanua ule uke wake, ambapo yani huyu mwanaume hata akimuoa, manake uume wake ni mwembamba, ni mlaini, ni mlaini.
Na naenda kulegeza pia, unalegea.
Ehe, ni mlaini. Kwa unapoingia kule kwa mwanamke, mwanamke hatakaa aridhiki hata siku moja, kwa sababu ashazoea vitu vigumu. Hii ni shida ya kwanza. Lakini shida ya pili ni kwamba asilimia kubwa ya watu wanapenda kwenye tendo la ndoa, anachokiangalia ni kufanya tendo, hususan wanaume wenzangu. Wanaume wenzangu walio wengi wanaingia kwenye tendo hawaandai wanawake zao.
Wanafanya tendo kumaliza.
Wanafanya tu ile kama unajua hata wanyama ukiangalia kuku, ukiangalia mbuzi, wanaandaana kwanza kabla ya kuingia kwenye tendo la ndoa. Lakini wewe ni mwanadamu na akili zako timamu, kwa nini usimwandae mwanamke wako? Tumia dakika hata 15, dakika 20, hata nusu saa ukiweza kumwandaa mwanamke wako, kwa sababu
Mimi nadhani swala inahitajika kutolewa elimu kwa baadhi ya wanaume, kwa sababu wengi wao wanashinda makazini.
na elimu ndio hii tunaitoa.
Ni kweli wanafanya kazi ngumu, wanachoka, si ndio? Lakini swala la mapenzi na kumridhisha mwenza wake ni kipaumbele, kwa sababu usipomridhisha wewe atamridhisha Juma. Juma, mnawalalamikia sana hawa vijana wadogo wadogo, waendesha bodaboda, si nini wapi? Wale wanafanya shughuli ambazo hamjazitimiza kwa sababu mnajifanya mko bize, lakini mngetenga muda wa kuweza kumwandaa mwenza wako akafika kileleni. Mimi sidhani kama hizi kesi za kuchepuka chepuka nyingi zingekuwepo. Lakini Uncle G, niendelee na wewe kwanza kwamba je, hizi dawa za kuongeza nguvu za kiume wewe unazisemeaje? Haziharibu sana swala zima la kufikishwa kileleni kwa wanawake?
Kwanza niwape pole ambao mnatumia dawa za kuboost. Nasikia kuna vumbi la Kongo, kuna mundende,
Munde nde.
Okay.
kuna dawa nyingi. Nasikia wengine hadi panado.
Bana, wanazifanyaje tena?
Sawa? Panado zile anatumia wakati anaenda kuanza tendo. Sawa? Nataka nikuhakikishie mtazamaji, kama una tabia hiyo, unajiua. Kwa sababu mtu wa hivi hatoweza kufanya tendo bila kutumia zile dawa. Hiyo haipo. Yaani ili afanye tendo lazima atumie tena ile dawa. Na ile dawa inakusisimua kwa haraka, inatumia zaidi ya uwezo wako. Ambapo unachoenda kukifanya kwa yule mwanamke sio kumridhisha tena, ni kumuumiza. Umenielewa? Kwa sababu unajioverdose na kufanya, yani unajiongeza nguvu. Wanasemaga kama ni kwenye nini, kwenye vyombo vya usafiri wanasema nini, speed governor sijui. Yaani unajiongezea uwezo.
Turbo, yani turbo, umejiturbo, yani unakuwa na list sana eh.
Unajiongeza nguvu zaidi ya nguvu yako ambayo umepewa na Mungu. Kwa mfano, wewe mwanaume ambaye umepewa maumbile madogo, sawa? Haijalishi mtaani unasikia sio za mtaani na mtandaoni sio wanasema vibamia sio nini.
Bamia sijui nini.
Achana na hayo maneno. Mungu amekupa hiyo, amekutumia hiyo kwa makusudi na uitumie kama ilivyo.
Kwa makusudi.
Sawa?
Asiongeze urefu wala upana.
Utumie uwezo, usiongeze.
Okay.
Na ujuzi pia ongeza.
Tumia ujuzi tu. Unajua mapenzi, nataka niwaambieni ukweli mtazamaji, sio uume mkubwa, sio uume mdogo, ni ujuzi tu na utaalamu na utundu.
Ni ujuzi. Taalamu.
Utundu
Utundu,
Uwe mtundu
unaitwa.
ukorofi huo tunasema.
na ukifika kule kuwa mtundu mtundu, mara umeshika hiki, mara umefanya hiki, mara umefanya hiki.
Kama DJ kwenye CD.
Okay, nirudi kwako Mwafrika.
Naam.
Idadi kubwa ya wanaume sasa hivi wanatumia sana vinywaji ambavyo vimeandikwa kwenye lebo zake kwamba zinaongeza nguvu za kiume, lakini pia dawa za kiume.
Na vinasoko sana.
Wewe unalisemeaje hili? Angalia wauzaji wa haya madawa ya kuongeza nguvu za kiume wako vizuri.
Alkasus.
Ukikutana na kinywaji kinaitwa Alikasusu, sijui unakutana na kinywaji kimeandikwa Akayabagu. Hivi viko sana mpakani mwa Burundi, kwa sababu hivi vinywaji vinatoka Burundi. Jamani, watu wananunua vile vinywaji kama hawana akili nzuri. Mimi nimekutana na muuzaji mmoja wa madawa, akawa anawaambia vijana pale kijiweni, ilikuwa ni Mwanza, anawaambia mkitumia haka Akayabagu kachupa fulani hivi ambako kwa Ngara kanauzwa 1000. Unaona? Yeye atakauza 5000, 7000, 8000. Yeye anatumia kama dawa ya kuongeza nguvu.
Biashara.
Akawa anawaambia wale vijana, ukitumia hii jitahidi uwe tayari umesha muandaa yule demu yuko kabisa sambamba pale geto kwako. Sasa hii kitu ikoje kwa hao wauzaji wa madawa ya kuongeza nguvu za kiume? Kwa sababu ni kasi ambayo ina wengine wanakufa kwa sababu inawasababishia madhara, si ndio?
Yeah.
Wewe unalisemeaje hili?
Tujulie, unajua kwa upande wangu labda mtazamaji unatakiwa uelewe kwanza. Kabla sijaizungumzia, inabidi tufahamu kitu kimoja. Soko la biashara yoyote linakuwa kubwa endapo wahitaji wanazidi, wanapokuwa wengi.
Kuwa wengi.
Mm.
Sasa hawa wamekuja na dawa tofauti tofauti. Hata mimi naweza nikakaa tu nikaenda nikatafuta jimti langu huko nikalichimba, nikalitengenezea jina, nikasema linaongeza nguvu za kiume, watu watakunywa, kwa sababu vijana wengi ama hata siku hizi wanatumia hadi wazee, ila wazee walaumu kwa sababu ndio umri unaendaenda, lazima wabusti, ila
Mm. Mm.
Mm.
vijana wamekuwa na haya matatizo.
Mm.
Kwa hiyo hawa wanaouza wanauza kwa sababu wahitaji ni wengi, na ndio maana mara nyingi unakuta sisi tukitembea vijana unasikia alikasusu hii vipi unatumia
Na idadi kubwa ya watu wanaotumia kwa wanaume ni vijana. Ni vijana.
Ndo nakuja hapo.
Mm.
Hizi dawa zimeongezeka kwa sababu mahitaji ni mengi, wahitaji ni wengi.
Okay.
Vijana siku hizi wamekuwa hawajiamini, yani hawajiamini na kile ambacho wao wanacho, nikimaanisha kwamba wanaamini kwamba ukitumia dawa ya kufanya ukae masaa mawili bila kufika kileleni kwa mwanamume, kwamba ndio kumridhisha mwanamke.
Kileleni.
Au ndio ulijali mwenyewe.
Ulijali kwamba unaonekana wewe mwamba, lakini hamna.
Mm.
Kumbuka unachokifanya hicho, ukifikisha miaka kama 40, 45, unatengeneza mazingira ambayo wewe hautoweza kuirate, wenyewe wanasema kuirate.
Uko mbali, yani miaka 30, 35
Yaani hautoweza 35 hautoweza kuirate vizuri. Nimetumia lugha kidogo ya kimombo ile kidogo kuminimize
Mm. Kuna ukali wa maneno kidogo.
ukali wa maneno, kuirate, kwa sababu unatengeneza mazingira ya wewe kwa sababu unapotumia hivi vitu, hizi dawa, unatengeneza mazingira ya kuzidi kujififiisha nguvu zako
Mm.
unapoteza uwezo wako wa asili.
wa asili. Kwa hiyo kinachokuwa pale, bila kutumia hizi dawa hautoweza kufanya tena.
Mm.
Yaani endapo siku sasa umeoa, unapata mwanamke wako umeishi naye, siku umeenda sehemu au umeishi mahali ambapo dawa zimekosekana, ndani ndoa haitokuwa vizuri.
Ndoa zinavunjika.
Zinavunjika. Sasa hawa wanauza dawa tu walaumu. Hawa wanauza dawa kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao hawajiamini, wamepoteza kujiamini. Unakuta kijana kama mimi anasema unakaa wa mwanangu ananunua makaranga karanga, manazinazi anakula sijui manini, ndiyo yanaongeza mafuta mwilini, lakini haimaanishi ndo unamnyoa.
Mm. Hakuna.
Na anafanya hivyo, anajiandaa wiki kabla kwa ajili anajua kuna geto anakuja wiki moja
Mm. Ya tendo. Kuna shughuli, kuna
Na shida
wiki
kazi.
kubwa
mbili.
Okay, mimi nikuulize kitu Anko G kabla hujaendelea.
na shida kubwa. Mm. Mm.
Kuna hizi ni dawa za kuongeza nguvu za kiume, lakini kuna hivi vitu ambavyo ni vyakula tu asilia ambavyo madaktari huwa wanawashauri wanaume mtumie, kwamba vinawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuongeza nguvu za kiume, zikiwemo karanga, asali, vitu vingi huwa wanashauriwa na madaktari. Vipi hii yenyewe haina madhara kwa baadaye, kwamba hii ikoje hapo?
Okay, na asante sana kwa swali zuri Auntie Julia.
Mm.
Kabla sijajibu swali lako, kuna kitu kabla sijakisahau nikitamke hapa.
Mm. Mm.
Ubaya wa hizi dawa pia za kuongeza nguvu za kiume nyingi hazijaidhinishwa na TBS. Yaani ni dawa tu zinatengenezwa mtaani. Kuna dawa zingine zinaitwa Masai nini, zipo zimetengenezwa lakini unakuta hazijathibitishwa ubora, sawa?
Hazina uthibitisho, ndio. Mm.
Kwa hiyo hii pia ni tatizo. Vijana mnajiua, vijana mnajipotezea nguvu kazi na uwezo wenu wa kufanya kazi.
Mm.
Sasa nikirudi kwenye kwamba swali lako ambalo umeniuliza kwamba madaktari wanashauri kula vyakula vya aina fulani.
Mm. Okay.
Ni sahihi kabisa, na mimi naliunga mkono kula aina ya vyakula. Kwa sababu babu zetu zamani waliweza kuperform vizuri na kufanya vizuri kwenye tendo la ndoa kwa sababu ya aina ya vyakula walivyokuwa wanakula.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani vyakula kama vyakula havina shida mwilini, kwa sababu ukiangalia vyakula ambavyo wanasisitiza madaktari ni vyakula vya asili ambavyo havina aina yoyote ya kemikali.
Mm.
Kwa sababu kama ukiambiwa kula mbegu za maboga, ni mbegu ambazo zimetoka shamba, hazija nani dawa yoyote.
Mm. Mm.
Lakini pia ukiambiwa kula karanga, mlonge, kuna karanga, kuna mihogo na nini.
Kuna mlonge, kuna mbegu za mlonge pia.
Hii ni asili tu ya utamaduni wetu kama Watanzania ambao tumekuwa nao toka nyuma. Na ni kweli kabisa, kwa mwanaume atakuwa ananielewa kama mwanaume anakula vyakula vya asili. Kwa mfano unakula dona, umeona, hauli chakula kilichokobolewa, unakula hivyo miogo na nini na nini.
Mm.
Mwanaume wa aina utakuta na nguvu sana za kiume, tofauti na
Hata za kawaida
Mm.
hata nguvu za mwili za kawaida.
za kufanya kazi.
Unajua nguvu za kufanya tendo la ndoa zinategemea na nguvu pia za mwili.
Za mwili. Mm.
Na ndio maana ukiangalia kwa mfano, nizungumzie sehemu ambayo nimeishi. Ukienda Dar es Salaam, ukienda Mwanza, ukienda Morogoro, Dodoma, nadhani na maeneo mengine, utakuta mtu anamtoa mfanyakazi shamba, yani sio shamba, kule wanaita shamba mjini huko, wamewatoa mikoani huku kwenye wilaya za Ngara, wapi wapi, mtu anamchukua kama shamba boy, yani kazi yake yeye ni kulisha ng'ombe, kusafisha mabanda ya kuku, kulinda, lakini pia kubustani zile za nyumbani na nini,
Mm. Okay, mikoani, vigangani. Ku Kulindalinda biashara hivi. Yeah, usafi usafi wa nyumbani pale.
Kuziweka sawa.
Kuziweka sawa. Unakuta huyu baba wa familia aliyemleta kwa pesa zake, yeye chakula chake chipsi nini, yani vyakula vya kizungu kizungu sana, lakini huyu bwana wanampaga dona, ndo anakula pale nyumbani wakidhani wanamkomoa.
Mm. Mm.
Lakini mama mwenye nyumba anamwacha baba mwenye nyumba, anaenda kwa shamba boy.
Mm. Anaenda kwa shamba boy.
Baba ambaye anakula chips kuku.
Sawa, ehe, anaenda kwa shamba boy,
Anaenda kwa
Mwenye kula dona.
ambaye shamba boy anakula dona, anakula mchicha, anakula chakula kile cha asili, anaenda kutembea naye.
mm.
Ndoa inavunjika.
Mm.
Mwanamke katoka kwa mwanaume mwenye pesa zake, anaenda kwa shamba boy, anavaa nguo zilizochanika, nguo yani hajaliwi.
Mm.
Sasa huyu mwenye nyumba anaanza kushangaa, mbona shamba boy anaanza kupendeza?
Ana kitu gani?
Mm, anaanza kupelekwa shopping.
Mbona ameanza kupendeza? Mbona anapelekwa shopping? Mbona nini?
Mm. Mm.
Kumbe nyuma ya pazia ni kwamba shamba boy anamridhisha mama kuliko baba mwenye nyumba.
Ni matokeo ya vyakula vya asili. Mtazamaji wetu, kwa udhamini wa idara ya afya kabisa, tunaomba tukwambie kwamba matumizi ya hivi vyakula vya kuongeza nguvu za kiume asilia ni bora na vinakufaa zaidi kabisa kuliko zile dawa za kuongeza nguvu za kiume unazozitumia.
Kuliko mundende.
Sisi tunadhani mjadala wetu ukuhamasishe wewe zaidi kuweza kutumia vyakula asilia vya kuongeza nguvu za kimwili na nguvu zako za kiume ili uwe lijali mzuri kabisa ambaye hautokimbiwa na mwanamke yoyote, kwa sababu unafanya kile kitu stahiki, hujajibusti, lakini umetumia uhalisia wako kuweza kuongeza zile nguvu zako halisi kabisa za kumridhisha na kumfikisha kileleni uliye naye.
Yes.
Lakini wakati tuko ukingoni kabisa mwa kipindi hiki, niko na teammate wangu ambao ni wanaume. Mnawaambiaje vijana ambao wanatumia sana nguvu za kiume za kujibusti? Kwa wanawake kesi sio nyingi, lakini kwa wanaume sana ndiko kitu kinaendelea na kina trend sana mtaani kwetu tunakokaa huko. Nyie mnawashauri nini? Nikianza na wewe Uncle G.
Naona kabisa muda unakimbia, lakini nitajaribu kuongea kwa haraka haraka kwa sababu tuko mwishoni kabisa mwa kipindi.
Okay.
Kwako wewe ambaye unatumia dawa ya kujiongeza, yani kujiongeza nguvu, acha mara moja.
Mm.
Hiyo itakuharibu kabisa moja kwa moja na utapoteza uwezo wako wa asili, kwa sababu Mungu alikuumba hivyo, usibadilishe vile ambavyo Mungu alikuumba. Lakini kwa ushauri mwingine kwamba hebu tumia chakula cha asili, lakini pia muandae mwenza wako au muandaane. Sio kwamba yani, unajua ni tendo la kihisia na inatakiwa ushirikiano kwa pande zote mbili.
Ya muandaane ili mambo yaweze kuwa ya kufurahia.
Muandaane kabla yes, kabla hamjaingia kwenye tendo la ndoa, muandaane, mtumie chakula cha asili, lakini pia saikolojia yenu iwe tayari kuingia kwenye hilo tendo.
Ni kweli. Mm.
Sio tu huyu ametoka kazini, huyu hivi na hivi na hivi. Unajua kuna wengine mwanamke anaweza asifikishwe kileleni kwa sababu pengine ni mchafu, haogi, kuna harufu mbaya. Mwanaume hapendi hayo mazingira. Umeona?
Mm.
Mwanaume pia inawezekana yeye ni mchafu na nini, anaingia kwenye tendo la ndoa hajaoga, hajafanya nini.
Mm.
Unatengeneza mazingira pia kisaikolojia. Unajua tendo la ndoa linahitaji saikolojia.
Lakini tuko mwishoni, lakini kuna ka kitu kidogo tulikaacha. Kuna hii ishu ya wasichana wengi na wanawake kulalamika kwamba kuna wanaume wengi ambao hawako romantic. Hili tatizo vipi linakuja hapa hapa? Kwa nini wanaume wengi hawa, lakini hata kwa wanawake wapo ambao wanakurupukiana hawako romantic. Hii kuwa romantic hii jamani, ikoje hapo?
Swali limekuja kwangu au kwa Mwafrika?
Hebu tuende kwa Mwafrika alafu wewe utakuja kumalizia.
Naomba nilizungumzie hii hali ya kwa wanaume kutokuwa romantic.
Mm.
Unajua sio wote, lakini ni baadhi, labda ni baadhi, lakini hapo romantic na
Mm. Ni baadhi ya wanaume, hatuwezi kuwatuhumu wote, lakini kuna baadhi ambao hawako romantic actually, wanatumia force sana. Hii ikoje?
si kwamba kuna neno, kuna vitu nitavizungumza, si kwamba nazungumza vibaya baadhi ya watu wa mikoa fulani fulani, simaanishi hivyo, lakini kuna mikoa hii ya kuna baadhi ya mikoa
Mm. Yeah, ni vizuri usitaje.
sihitaji, ila kuna baadhi ya mikoa kuna watu wamekuwa ni wagumu sana.
Ni kweli. Mm. Mm.
Yaani anaamini yeye ni yeye ndo ana haki ya akitaka kufanya mapenzi kwa mwanamume, Yaani mwanamke anampa hapo hapo,
Mm.
Mama nani kama kawaida.
yaani anapohitaji.
Kama ilivyo ada.
Yaani anapohitaji anataka apewe, lakini sio kwa kumwandaa, haijalishi ni wapi.
Kama kawaida.
Umeona? Sasa lakini kuna baadhi ya mikoa wamekuwa watu na mingi unasikia hata watu wakiimba wanasema watu wa pwani pwani huko wapi wamekuwa ni watu ambao
Wako romantic.
Wako romantic kidogo.
wako romantic sana, ni watu ambao hawakurupuki kurupuki.
Wale wapogoro.
Lakini pia haiingiani sana kwa watu labda wa pwani au wapi, lakini ni asili ya mtu automatically, asili ya mtu na jinsi mazingira ambao amekuwa eneo husika.
Yeah.
Kwa hiyo hii inatokana na watu maeneo ambayo wanakuwa wamekulia, walipotokea, mazingira, asilimia kubwa mazingira ni nature hii.
Wamekulia. Okay.
Hii ni nature.
Mtazamaji wetu, nadhani hii ni kero kubwa ambayo wanawake wamekuwa wakizungumzia sana mitaani, na naomba nikujuze ewe mwanaume ambaye unatumia ulazima katika lile tendo, umetoka kazini, unamuita oa mama Asha, njoo chumbani.
Kama kawaida.
Tutumie ustaarabu, kuweni romantic. Nadhani haya mambo ukiwa romantic utaenjoy zaidi na mtaacha haya mambo ya kuwa kuna kesi nyingi sana za kuweza kutoka nje. Nirudi kwako Uncle G. Wewe unadhani hili swala zima la kutokuwa romantic, huu lazima ulazima, huu mimi ni baba, nikifika huko unapika, zima jiko, njoo kwanza huduma iendelee. Wewe unadhani hili swala vipi hapo imekaaje?
Swala la kuwa romantic bwana, mimi sitorudi kule ambako Mwafrika amezungumza, ila mimi nitakuwa tofauti kidogo. Si kwamba wanaume tu hawako romantic. Kuna wanawake jamani.
Ni wote, ni kweli eh.
Kuna wanawake jamani hawako romantic, kusemesha ukweli.
Okay.
Lakini kuna nyakati, sawa? Ndio maana hata muda mwingine hata mambo ya michepuko yanatokea. Sawa? Mimi nimetoka kazini, umeelewa? Mimi nategemea naporudi nyumbani basi kuna baadhi ya vitu stress nipunguziwe. Umeelewa?
Shavurugwa.
Ehe, sasa mimi natoka kazini, mwanamke anafika pale kwanza, swali la kwanza, mbona umechelewa? Umeelewa?
Swala la pili, hujapokea simu.
Yaani hajakana mimi kuzungumza hata kujua nini kilinipata. Umeona? Sasa mimi saikolojia yangu inabadilika. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tendo la ndoa linahitaji maandalizi ya kisaikolojia. Sawa? Kuna wanawake hawako romantic na kuna wanaume hawako romantic, sikatai. Lakini kuna mazingira ambayo yanasababishwa na mtu wa pili. Yaani mwanamke hayuko romantic, ananifanya na mimi mwanaume nisiwe romantic. Kuna wanaume pia hawako romantic, wanamfanya mwanamke pia asiwe romantic. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la watu wote kushirikishana katika hili wakati wa kwenda katika tendo hilo.
Okay.
Kama mtu ametoka kazini amechoka na nini, hebu zungumza naye ili kuwaje na nini. Si unafika sasa mimi kama mwanaume je hapendi kufokewa. Mwanamke kishamfokea hata umemtoa kwenye mudi. Na kuna wakati atakuwa ana uhitaji wa hilo tendo. Anafikiri sasa hivi niende kwenye mchepuko nitafute magonjwa au nifanye hivi, acha nifanye hivi hivi. Basi anaenda tu kufanya tendo hata kama hayuko romantic, ili aondoe zile hashiki zake na maisha mengine yaendelee. Na familia nyingi zinavunjika hivyo.
Kwa njia hiyo. Nadhani mtazamaji wetu, tukiwa ukingoni kabisa mwa mada yetu pendwa kabisa ya leo ambayo tulikuwa tunazungumzia mada hii ya kufika kileleni. Mi nadhani kikubwa zaidi kati ya wawili ama wanandoa ambao wanahitaji kufikishana kileleni ni kuandaana na kuwekeana yale mazingira ya kuwa romantic kwa wote wawili. Mwenzio ametoka kazini, weka hali ya usafi, weka hali ya utayari wako, lakini yeye muandae kisaikolojia. Jamani wanawake, punguzeni lawama. Anapokuja tulia kwanza kulaumu, mkaribishe vizuri, lakini pia kuna vitu fulani fulani ufanye ili hata kama kuna shida ilitokea hapo katikati mwa siku, jaribu kutafuta namna ya kumuuliza, sio kufika wewe umeshanuna yale mazingira nadhani yataongeza huo uromantiki, lakini pia na swala zima la kufikishana kileleni. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea. Uko nami mwendeshaji wa kipindi hiki cha mjadala Aunty Julie, lakini siko peke yangu, niko na wenzangu katika studio zetu za Simamia TV Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera.
Asante, naitwa Uncle G, na katika kufunga bwana, mimi nataka nifunge na watu fulani fulani hivi. Kuna watu wanafuga misitu.
Misitu, mabwana misitu au wafugaji tu.
Wana wanyama huko sehemu za siri. Yaani wana hifadhi za taifa. Jamani, jitahidini kukwangua hiyo misitu.
Hilo ndo swala zima la usafi, Uncle G. Huo ndo usafi tulikuwa tunauzungumzia.
Wajitahidi kukwangua hiyo misitu.
Kwa nalo ni tatizo.
Hao hilo ukikuta msitu kule unafikiri sasa unashiriki na wanyama na simba kabisa unashiriki nao huko inakuwaje? Lakini kuna wengine namaliza nao hapa nafunga. Jamani, Uncle G siwasemi kwa ubaya, ila nawarekebisha, narekebisha tabia. Mimi ni mzee wa kurekebisha tabia. Kuna watu toka wameoana Tangu siku ya kwanza mpaka amefikisha miaka 40.
Mhm. Mm.
Wao ni kifo cha mende tu, kifo cha mende.
Aha, wawe na ubunifu.
Jamani, ubunifu.
Mm. Lakini pia wengine nadhani wanafata sheria na kanuni za mafunzo ya kidini, kwa sababu kuna baadhi ya mafundisho ambayo wengine wanapewa kwamba tumieni.
Hakuna dini inayofundisha hayo,
Style hamna
Okay, hamna.
hakuna hiyo dini.
hamna.
Kwa moja kwa moja wawe na ubunifu. Swala la pili ubunifu, la kwanza usafi.
Dini nakwambia ubunifu, ila haikwambii ubunifu.
Jiongeze.
Hiyo unajiongeza mwenyewe. Una miaka zaidi ya 18 unajiongeza.
Lazima ujue njia fulani za kuweza kutumia ubunifu.
Kuwa mtundu. Kifo cha mende hicho, kifo cha mende kitakufanya ukute si wako.
Mm. Okay.
Mimi sina la kuongezea hapo. Mwafrika we malizia tu.
Sawa, mimi kwa upande wangu ikiwa ndo tunaenda kufunga kipindi, mimi nadhani nizungumze na nyinyi tu wote, kwa wanawake na wanaume ambao mpo tayari, mna hisia, mnachotakiwa kukifanya ni kuwa na upendo kwanza.
Mm.
Alafu pili, kupenda tu sio kitu muhimu sana, lakini unapopenda alafu ukiwa hauko romantic inakuwa ni kazi bure, yani ni kazi bure, kwa sababu unampenda alafu sio romantic.
Haileti maana, haileti maana.
Unachotakiwa uwe romantic na uwe na huo upendo, ambapo vitu vikiendana hivi basi mtapata kitu kizuri zaidi. Lakini kingine, tuache hizi tabia za kuchepuka chepuka. Unapoona mwenzako labda mwenzako ni gogo, hebu mwambie basi naye awe mbunifu. Narudi pale pale kwa Uncle G, kuwa mbunifu. Lakini vile vile tuwe na hali ya kufundishana.
Mm.
Unapoona mwenzako unataka afanye awe kitu fulani alafu awi, hebu muelekeze, mwambie ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Unaponyamaza alafu unapotoka nje hujengi, unabomoa.
Mm. Mm.
Mwambie bwana, mama fulani, nataka uwe hivi.
Mm.
Okay, kama mimi sijui, unamuelekeza. Au mama fulani, bwana, baba fulani, nataka uwe hivi, sio unanirukia rukia tu.
Mm.
Mimi yangu ni hayo tu. Mimi ni Mwafrika.
Okay, endelea kuwa nasi na kufuatilia vipindi vinavyoendelea, lakini pia usisahau kutoa komenti yako katika mada hii kupita namba ya simu ambayo inapita chini ya video hii. Mi nadhani kikubwa zaidi katika swala zima la kufika kileleni ni swala zima la usafi na ubunifu ambavyo vimezungumziwa na Uncle G, lakini pia Mwafrika ameweza kuongezea swala zima la kuwa romantic na kuandaana katika lile tendo na upendo zaidi ili kuweza kuwekana sawa. Lakini pia swala la ubunifu liende mbali zaidi katika mfumo mzima wa kufanya lile tendo. Msikariri kwamba mimi nazoea hivi, lakini muwekane wazi, mwambie mwenzako mimi napenda uwe hivi, mimi ile style tunayokazana nayo siipendi. Hebu kuwa mbunifu. Mkiwekana wazi na swala zima la kuchepuka na kwenda nje ya ndoa litapungua, na haya majanga ya kuwa tunalalamikiana lalamikiana, tunasikia malalamiko mengi yatakuwa kidogo yameisha ndani ya jamii zetu. Endelea kuwa nasi na karibu tukutangazie biashara yako. Sisi ni Simamia TV, timu Kabanga, tunapatikana kabisa. Ukifika stendi ya Kabanga, ukiangalia ofisi za mbele kuna bango mbele, kwenye ofisi ya kwanza kabisa unaipata imeandikwa Simamia TV. Karibu.